Muziki nimeanza muda mrefu kidogo, toka tuko shule ya msingi, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale na hali yetu ya maisha, Watanzania wengi maisha yetu kidogo yako chini. Kwa hiyo ikawa inanilazimu kufanya muziki, then una stop kidogo, unafanya, una stop. Ila kwa sasa hivi ndo niko rasmi sasa nimeingia, na tumeachia kazi yetu mpya ambayo inaitwa Hello. Nimefanya na Mr. Blue. Iko YouTube pale, imeshatoka video. Iko, ya, naweza nikasema kwamba nilikuwa niko rasmi, lakini kwa sababu ya kipato kama nilivyosema awali, ya maisha kidogo yalikuwa yako chini, utafutaji ukawa ni mdogo mno, kwa kuna muda ikawa nashindwa kukidhi mahitaji ya kwenda studio, kurekodi wimbo ambao uko bora, kushuti video ambayo iko bora, pia ilikuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nafanya, lakini unakuta unafanya mwaka huu, unakaa tena miaka miwili mpaka mitatu, muda mwingine bado hujaingia studio, hujarekodi, lakini nilikuwa na tu naendelea kufanya mazoezi, kuandika sana. Ya, lakini nikiamini kwamba kuna siku mambo yanaweza kukaa fresh, basi tunaweza tukafanya kitu kizuri na Watanzania wakakipokea vizuri pia. Manginja yeye kutokuonekana kwa sasa hivi ni tunaweza tukasema tu changamoto tu za kawaida za kimaisha, lakini pia Mwenyezi Mungu naye sometimes huwa na mipango yake. Kwa muda huu anaweza akakupa time ukawa uko hapa, muda mwingine anakuweka sehemu nyingine. Kwa hiyo lakini pia vya kujifunza, nimejifunza vingi kwa sababu yeye ni msanii ambaye alinitangulia, ni brother. Ambacho kikubwa nilichojifunza kutoka kwake ni kufanya kuwa serious katika kazi na kufanya kazi ambayo iko bora. Ya, kwa maanake yeye nyimbo zake nyingi hata ukifuatilia hivi unakuta kuna nyimbo ambazo zimekaa na video nzuri, audio ina sound fresh, amekaa ameandika vizuri, ameumiza kichwa, ya Watanzania wamezipokea vizuri. Kwa na mimi nikawa nimejifunza kutoka kwake pia hilo, na mimi kuanzia sasa hivi nimeanza kulifanyia kazi pia. Zamani nilikuwa nafanya na maproducer ambao wenye level ya ni wakubwa, lakini ni wa level ya cut, sio top kabisa. Yo, so now nimepambana ili kuweza kukutana na maproducer ambao wako ni wazoefu, wana experience kubwa na muziki wetu wa Tanzania, wa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo nikawa nimekutana na brother Man Water pale. Lakini mwanzoni nilianzia kwa producer Dupa, lakini baadaye naye nikaona kwa ajili ya kutengeneza muziki mzuri basi tupate wazo lingine pia kutoka kwa producer ambaye mwenye uzoefu. Kwa hiyo nikaamua nimtafute Man Water, naye akaweka wazo lake pale, wimbo umekuwa mzuri zaidi, umekuwa bora zaidi. Mara kwanza nilifanya kwa Dupa, lakini nilikuwa niko mwenyewe kwenye ile kazi. Baadaye nikawa baada ya kuposti, kupandisha YouTube na wapi kwenye mitandao ya digital platform zote, baadaye sasa ikawa comment za watu wakawa wanasema, huu wimbo ni mkali sana, wimbo ni mkali, wimbo ni mzuri, lakini ulifaa kupatikana na mtu ambaye atakayekuja kuongeza kitu humu ndani yake. Ya, kwa katika kusikiliza ile soundi tukaona ni Mr. Blue anaweza akafiti pale vizuri. Kwa hiyo tukaamua tuuboreshe kwa namna hiyo kupitia comment za watu ambazo walizokuwa wanatufikishia ujumbe wao. Kwa hiyo tukaamua tuzifanyie kazi, tukaboresha wimbo hivyo, tukatafuta na Man Water, tukasema kwa sababu tunataka kuboresha basi tuongeze pia hata wazo la producer mwingine. Yeah, kwa hiyo ndio maana tukafika kwa Man Water. Kila mmoja alirekodi kwa wakati wake. Man Water yeye alikuja, Man Water ameshiriki kwenye kufanya final. Mimi nilirekodi kwa producer Dupa, Blue pia alirekodi kwenye studio yake ya Blue Records. Yeah, baadaye tukampelekea kazi Man Water. Yeye akaenda kufanya final. Pengine ningekipata pia, ningetamani kwa sababu Blue ni msanii mkubwa, mwenye uzoefu. Yeah, kwa hiyo nadhani kama tungekuwepo pamoja, nadhani pengine angeweza kunipatia kitu chochote kutoka kwake, either kwa kunishauri ama hata unajua unapokaa na mzoefu, yeye anavyofanya vile na wewe tayari kuna kitu unakuwa unajifunza pale. Kwa Kwa hiyo una uwezo wa kugain kitu kipya pale. Experience ya muziki. Ni experience yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ndo nilikuwa natamani ningekaa naye kwa wakati huo tunarekodi, yeye anarekodi na mimi niko hapo, yani tunarekodi tukiwa pamoja, ningeongeza experience. Kwanza niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru sana Mr. Blue na maproducer Dupa Man Water kwa kufanya kitu kizuri. Wimbo umepokelewa vizuri sana, umepokelewa vizuri sana. Kila mmoja ambaye anasikiliza wimbo huwa anafurahi na anaona tumefanya kitu kizuri, anaburudika, safi kabisa. Wasanii ambao natamani kufanya nao kazi ni wengi. Ni wengi. Yaani wasanii wote ambao wanafanya vizuri mimi natamani kufanya nao kazi. Kwa hiyo nasubiria itatokea kwa nani nianze naye au kuendelea naye. Natamani kufanya kazi na wasanii wote ambao wenye fan base kubwa. Yaani tu niseme tu pale pale. Yeah. Yoyote ambaye naweza kumpata basi. Na sometimes unajua kwenye collab huwa inategemea na wimbo. Yeah, so unapopata wimbo ndo idea inakuja sasa, okay, wimbo huu kwa hivi unavyo sound kuna mtu fulani namsikia humu ndani. Kwa hapo sasa ndo inakujaga wazo la kuweza kumfuatilia huyo msanii, lakini ningefanya na top wote inakuwa vizuri sana. Top wote inakuwa vizuri zaidi. Kwa napo na kusema top hapo tunamzungumzia Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, kuna kina Marioo, kuna Mbosso. Hao ni wasanii ambao wote wanafanya kazi vizuri, kina Jay Melody. Noma sana. Msanii ambaye ananivutia katika muonekano wake ni wote wananivutia kwa kweli bwana. Wote wananivutia. Wote wananivutia. Hiyo inakuwa ngumu. Mimi natamani wote nije niwazidi. Yeah. Yeah, lengo kuwa juu zaidi ya wote waliokuwepo, ili kuweza kuwakilisha vizuri taifa letu la Tanzania na East Africa na Afrika kwa ujumla. Maproducer pia ni wengi, lakini kuna Estukizi. Yeah, mnyama sana. Yuko mbele ya muda. Yeah, yule ni producer mzuri sana, ana upeo mkubwa sana katika